Asubuhi ili uweze kufahamu na kumakinika kujua kwamba ni kipi hiki ambacho kipo leo kwenye bao la asubuhi.
Radio Fortune Africa, ukweli na burudani.
Swahili Radio.
Hakika haujakosea, unasikiza idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Kituo hiki kinakuwa kwa kasi sana duniani. Kwa matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Kituo hiki kinakuletea vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani, ambapo kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ambapo mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii ili uweze kumakinika kwa mengi ambayo tunakuandalia. Sasa kuna kitu ambacho kinaitwa, msikilizaji, kwamba tambua thamani yako. Je, wewe unatambua thamani yako? Wewe ni kwa mfano bei ngapi? Sema kwamba wewe ni bei, ukijiweka kwenye bei, wewe ni bei ipi?
Jambo la pili ambalo unatakiwa ulizingatie hasa baada ya kufeli kwamba usiamini kwamba hauna thamani. Kuna watu wengi sana baada ya kufeli wameamini kwamba wao ni watu ambao wana thamani, wao ni watu hawajiwezi, wao watu hawatakiwi, wao ni watu ambao hawawezi kufanya chochote. Tofautisha sana kati ya kuwa failure kwenye maisha na kufail as an attempt. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kuna kufail as an attempt, lakini kuna kuwa failure kwenye maisha. Kufail as an attempt kila mtu anakutana nako. Utajaribu kufanya, utashindwa. Ndio maana kwenye mitihani tuna kitu tunaita resit, maana yake rudia tena, kaa vizuri tena, ujipange upya. Kwa maneno mengine ulifail as an attempt. Ndio maana mtu anaweza akafeli leo, kesho akafanya mtihani akafaulu. Hii sio mbaya kwenye maisha. Mbaya ni pale unapojichukulia kwamba ni failure, kwa sababu failure is a state of mind. Ni kufikiri kwamba mimi siwezi kufanikiwa. Ni conclusion, ni kitu kinaitwa mindset, ni fikra iliyohitimishwa katika akili yako. Ukifikia hii hatua baada ya kufeli, ni ngumu sana kuinuka tena. Kwa usikubali hata siku moja aidha kuaminishwa au kujiaminisha mwenyewe kwamba wewe ni mtu ambaye huwezi kuinuka tena kwenye maisha yako. Ni hatua ya hatari sana ambayo inaweza ikakuathiri. Kwa hiyo usikubali kabisa kupoteza ile thamani yako. Kama umefeli ni kwa sababu kuna kitu ulikuwa hujui. Kama umefeli ni kwa sababu kuna uzoefu ulikuwa hauna. Kama umefeli ni kwa sababu kuna namna nzuri ya kufanya ulikuwa hujui. Jifunze tena na ufanye tena. Ndio maana wako watu wengi ambao walifeli mara ya kwanza, wengine walifeli mara mbili, wengine walifeli mara tatu, lakini walipojaribu tena waliweza kufanikiwa. Usipoteze thamani yako baada ya kufeli. Cha tatu ni kwamba usikae muda mrefu bila kufanya kitu. Avoid staying idle. Unapofeli kuna ujumbe unakuwa umetumwa kwenye akili yako, na ujumbe huu ni negative, ni ujumbe hasi ambao unakuambia kwamba wewe hauwezi, wewe si kitu, wewe hautainuka tena, wewe hauna thamani. Ule ujumbe unakuwa unapewa nguvu kwa wewe kuwa idle, kwa wewe kuto kufanya kitu. Kwa hiyo ukifeli ukakaa muda mrefu bila kufanya kitu, ni sawa sana kusema kwamba nimekubali yale maneno negative niliyojiambia na niliyoambiwa ni kweli kwenye maisha yangu.
Unatarajia ukae wapi alafu baadaye upokee sema kwamba vipande kama hivi? Ni hapa tu kwenye idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. We tambua thamani yako. Tambua tu thamani yako.
Tambua thamani yako. Na ningependa leo hii asubuhi, msikilizaji, kabla sijamaliza bao hili la asubuhi, na maliza na maneno haya ambayo msikilizaji yatakusaidia sana. Siku moja nakaa na mamangu mzazi, akawa ananipigisha story tu, tunabonga ama tunazungumza Kiswahili cha kule Kenya. Nasema kwamba bei, na alikuwa mfanyabiashara, kwamba kitu huwa kinaenda na bei yake, na nikawa namsikiza kwa makini sana. Bei ya soda inayouzwa uwanja wa ndege airport hutumika kama mfano mkuu sana sana sana. Mimi nimetembea kwenye airport tofauti, naelewa ninachozungumza. Kuingia pale kwenye airport, bei ya vyakula pale ni tofauti na vile utapata bei kwenye maeneo tofauti mtaani. Wenyewe wanasema Tanzania ya kitaa. Bei ya soda inayouzwa uwanja wa ndege hutumika kama mfano mkuu wa somo la kisaikolojia siku ya leo kwenye bao letu la asubuhi na kifedha, kuhusu jinsi ya mazingira yanavyoamua thamani yako. Thamani yako wewe, thamani yako. Katika duka la kawaida la mtaani, soda ile ile inayouzwa shilingi kwa mfano 1000, lakini inapofika uwanja wa ndege bei yake inapanda na kuwa shilingi 3000 hadi 5, na mtaani ni shilingi 1000. Na unapoingia ndani ya ndege inafikia hadi shilingi 5000 hadi 7. Hiyo soda tu ambayo uliiona mtaani. Yaani ni kitu kipi ambacho kimefanya soda hii imebadilika jamani? Wacha nikupatie mafunzo machache tu. Funzo la thamani yako hutokana na mfano huu ambao nakupatia leo hii. Mazingira yanaamua thamani. Soda haijabadilika ladha, ubora wala kiwango cha sukari. Kilichobadilika ni mazingira tu. Ukikaa sehemu ambayo watu hawaoni umuhimu wako, utajiona huna thamani. Weka tu mazingira ambayo, maeneo ambayo watu hawaoni umuhimu wako, utaona ni kama huna thamani. Anzisha biashara maeneo ambayo watu hawaoni umuhimu. Lakini ukihamisha hiyo biashara katika maeneo ambayo kuna umuhimu, basi thamani inapanda. Kama ulipokiona hakithaminiki, kikibadilisha tu mazingira, basi kinabadilika, kinakuwa na thamani. Hapo ulipo ukiona hauthaminiwi, kama upo kwenye kazi na unaona hapo kwamba huyo bosi wako hakuthamini, uhusiano wako na mpenzi wako haoni thamani yako, au mazingira ambayo vipaji vyako vinalipwa bei ya duka ya mtaani, ili hali una uwezo mkubwa. Suluhisho ni kubadili mazingira na watu wanaokuzunguka ili upate thamani ya uwanja wa ndege. Nazungumza hivyo kwa sababu nimefanya kazi ya wanahabari kwa muda mrefu. Kuna maeneo ambayo sikulipwa, kuna maeneo ambayo nililipwa, na kuna maeneo ambayo nilikuwa napatiwa njugu tu. Yaani unapatiwa njugu kwa sababu ya unapatiwa mshahara kwenye bahasha. Kuna maeneo ambayo hata insurance unapata insurance ya milioni 2 kwenye kadi yako. Ya, umekuwa insured. Ya, vitu vyako vinakwenda. Hawakupatii shida kukulipa. Hata hakuna wakati ambapo unakutana kwamba na tajiri kwamba unamuitisha mshahara. Ikifika tarehe 26 wewe simu yako inakuwa na korobezo kwamba inaanza kukuuliza kwani umenisahau. Ukienda kwenye ATM unapata kwamba mambo yako yamekaa vizuri kwa kiwango ambacho mlikubaliana, kwa sababu kuna wengine wanalipwa milioni 2. Nasema kwamba hapa kuna watoto wa mfalme, watoto wa media na wale ambao wanatoa huduma. Sasa mimi nilikuwa kwa wale watoto wa media. Wale watoa huduma pia walikuwa, kwa sababu mimi nilikuwa permanent na wale wengine walikuwa wengine namna hiyo wameandikwa kibarua, contract, vitu kama vile, ama wanajitolea kama wanafunzi wa nyanjani. Sasa kulikuwa na wafalme, wafalme wanapata kitu mzito. Yeah. Kuna wale ambao ni media na kuna wale ambao walikuwa ni wa kutoa huduma.
Sasa leo hii hata mimi sikuzungumzia iliyopita. Ya. Kuna maeneo ambayo nimekaa hivi nikawa siulipwi. Unaambiwa kwamba atakupatia na kupatia na kupatia na kupatia hadi dakika ya mwisho ambaye hata nimewaachia tu. Mbele kuzuri. Kwa sababu niliona hapa ni kama thamani yangu ni kama haionekani. Na wakati ambapo unafanya kazi kwa bidii, unafanya kazi ya punda na pesa zinaingia, lakini thamani yako hawaioni. Ikabidi ni ondoke kwa moyo wa shukrani, na shukrani hiyo inanibeba leo. Sasa iwapo unalipwa mfano wa duka la mtaani, itabidi uweze na unataka ulipwe bei ya thamani ya uwanja wa ndege, basi badilisha mazingira. Kitu cha pili ama tatu ni watu wanalipia mazingira na urahisi. Matajiri na biashara kubwa zinaelewa kuwa wateja hawapi pesa bidhaa pekee, bali mazingira na urahisi wa kuipata bidhaa yao. Na hichi ndio mimi huwa naomba Mungu sana, kwa sababu Mungu hawezi kukupatia pesa, anakupatia wazo. Hamna mahali ambapo Mungu anampatia mtu pesa, anampatia mawazo. Na mawazo basi yale ndani yakiwa yamebeba thamani, anampatia pesa. Hapa ndipo mimi naomba Mungu sana, nipatie mazingara, maeneo ambapo nitakuwa tu nimekaa vizuri kwenye idea ambayo umenipatia, na hiyo idea zilete kulete ule ufanisi, kwa sababu ufanisi upo. Watu wanaangalia, wanalipia bidhaa, sio wanachukua bidhaa, hata wakati ambapo ile packaging umeipackage namna gani, umeipackage namna gani hiyo bidhaa. Kuna kitu ambacho nitakuja kuzungumza siku nyingine ambapo ni saikolojia ya bei, pricing and psychology, na vile vile kuongeza thamani yako binafsi. Ndio vitu ambavyo wakati mwingine nikiwa na muda nitazungumzia, lakini leo hii kwa sababu ya muda na ni bao la asubuhi, pokea hilo. Enda kwenye TikTok tufuatilie, enda kwenye Facebook yetu follow, na vile vile subscribe kwenye YouTube channel yetu na maeneo mengine. Hii enda pale kwenye cantona.digital pale hivi soma taarifa yetu na X na kwingine kote msikilizaji. Hii ni idhaa ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Naitwa Cantona Joseph. Ganda nasi.